Afya yake iko kisawasawa.
Mwalimu Zahalani unasubiriwa, tuendelee. Mwalimu Zahalani, Mwalimu Zahalani unasubiriwa, tuvute kamba. Twende kazi, twende chama, twende serikali, twende chama, twende serikali, twende chama, twende serikali, twende chama, twende serikali, twende chama, twende serikali.
Haya sasa, refari atatuambia mshindi ni nani. Mambo yanaendelea.
Mambo bado ni moto.
Hii ni off time, hii ni off time, hii ni off time. Haya, wanabadilishana, wanabadilishana.
Ili refa au tuongoze.
Bado mpaka filimbi, mpaka filimbi. Moja.
Moja. Watu chama, watu serikali, watu chama, watu serikali, watu chama, watu serikali, watu chama. Namna gani pale watu serikali? Asante sana, asante sana. Asante sana.
Hii kumaanisha kwamba bado chama kina nguvu ya kuisimamia serikali yake. Ya haya yote.
Vinywaji vya maji, juisi na vinywaji mbalimbali, lakini bila kumsahau Omi Fashion anatupa nguvu siku ya leo. Makumbusho Lounge siku ya leo tuko naye katika bonanza letu.
Piga kosa pamoja na kutana macho kipa ange.
Haya, hakuna watu wanatoka Ndembezi hapa.
Watumishi wa serikali tuje kwa ajili ya kumkimbiza kuku. Watumishi wa
Timbo limeanza, kuku anasakamwa, kuku anatafutwa na vijana wetu siku ya leo katika uwanja wa Kambarage CCM. Vijana wanasaka mnofu, vijana sasa wanasaka mnofu, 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 jamani, wanakimbia. Kuku anasakamwa hapo, namna gani pale, namna gani kuku anasakamwa, namna gani kuku anasakamwa, namna
Offside, offside, offside.
Raundi ya pili kuku anasakwa sasa, kuku mnofu anashikwa pale. Asante, asante, mshindi Mshindi, makofi mengi tafadhali, makofi mengi, makofi mengi sana tafadhali.
Makofi mengi sana kwake. Makofi mengi sana. Ya MC namba 2.
Naam, naam.
Kiukweli ni kwamba huyu kijana alionyesha dalili mwanzoni kabisa za kumkamata huyu kuku. Naomba tumfahamu jina lake. Unaitwa nani kiongozi?
Joseph Leonard.
Huyu kuku umemkamata, unafikiri unampeleka wapi?
Nyumbani.
Kufanyeje? Huyu kuku unampeleka nyumbani kufanyeje?
Bila kumfuga.
Ah, unakwenda kufuga. Sasa ni jogoo huyu au utamtafutia na jike?
Ndio.
Basi wewe kwa asante. Asante. Unatoka shule gani?
Shule ya msingi Mwenge.
Mwenge oye!
Haya basi nenda kampe mwenye
Sasa sikiliza, sikiliza kidogo MC na
mpaka kuku huyu. Kuna nini? Kwa nini hapa tupo hapa? Kuna kitu gani hapa? Watumishi wa serikali tujiandae.
Kuna bonanza.
La nini? Kuna bonanza la nini?
La CCM.
Wewe CCM unajua?
Ndio.
Ni kina nani?
Vijana wa CCM.
Asante sana. Mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM unamjua?
Hapana.
Asante, asante, asante sana.
Tena.
Najua mja na MC Ice namuona naye.
MC Ice Boy.
Asante.
Best MC in China.
Yeye ni mtumishi wa kujitegemea. Haya, twende kazi.
No, no, no.
Watu chama wapi?
Namna gani?
Foul, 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 foul. Ngoja tumsikize refa. Refa
Refa unasemaje? Refa unazungumzaje? Namna Tangi ulivyoendelea uwanjani.
Tumsikilize refa.
Unatarajia kwenda kumfanyia nini huyu kuku?
Au umeshakuwa kiwewe mpaka kufikia sasa hivi.
Asante sana. Unaitwa nani ili mwenyekiti aweze kutambua chapu kidogo?
Mimi naitwa Mr. Arnold Rupechula Rukiza,
Ni nani wewe hapa?
afisa michezo manispaa ya Shinyanga.
Kwa hiyo unastahili kushinda, sio?
Mimi kama kiongozi, kwa hiyo nimeonyesha mfano.
Asante sana.
Inaanza hapo, moja mbili tatu, refa angalia muda, piga mbele kule, tafuta huyo, piga mbele, picha kwake, picha, chukua amani hapa, anaangalia, anapiga mbele huku, chukua moja mbili tatu, ai wapi, chukua nani, twende, piga anakwenda, piga bush.
Katika hali ya mashirikiano, ndio maana unaona wanatoka moja moja, kumaanisha kwamba sisi wote ni wamoja.
Sawa sawa. Tumefungwa chama goli 3-2.
Ndio maana nakwambia kuna hujuma hapa. Limeingia ingiaje?
Hii tutamuuliza Bwana Tony baada tu ya kuingia magoli yameingia.
Kwa hiyo Bwana Tony amekuibu chama.
Amekula mguu.
Sasa niombe wale watu wa magunia wajiandae.
Yes. Madam Sita unaitwa hapa mbele. Mbele ya uwanja kabisa Madam Sita.
Lakini kwa upande wa chama pia kuna mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Shinyanga mjini, Comrade Eric Elisha, naye pia yuko hapa. Lakini kuna maafisa wa serikali wako watatu. Kwa hiyo mambo yatakwenda vizuri kabisa hapo. Wawakilishi wa chama wako wawili na maafisa watatu. Kwa hiyo tunategemea kwamba mambo yatakwenda vizuri kabisa siku ya leo. Tukumbuke tu kwamba kauli mbiu ya chama chetu katika kutumiza miaka 42 kazi. Twende kazi.
Fire, moto,
Mwenyekiti wetu wa vijana mkoa wa Shinyanga Comrade.
Huyu ametoa miguu. Turudie wawili tu.
Tumepata watu wawili nje na sisi waamuzi wanasema mashenene wako.
Turudie wote. Kama mshinde
Huyu
ngoja tueni. Mnasemaje?
Haya sasa, madam kimbia tena kule kuweka mambo sawa sawa. Madam kweli Suzi, wewe ni wa kushindwa kazi ndogo hii. Amevaa baleti.
Imegoma kuandika.
Wakati mwingine anaweka tu. Asante sana, naona mama Ambuke. Hakika hakika hakika, usikiaibishe chama mama, tafadhali sana. Hapo. Haya, huyu hapa ndio mshindi.
Asante, asante.
Imani naona
Tumalize mchezo, tumalize mchezo.
Asante.
Asante kwa uzalendo, inapendeza.
Chama kimetokoa.
Asante.
Ambao pia ni washindi wanapokea zawadi hizo. Watumishi wa serikali dhidi ya watumishi wa chama. Mshindi wa pili ni watumishi wa chama, na akafanyie kazi. Goli 14 ni nyingi sana aisee. Tunaomba twende kwenye mpira wa miguu. Watumishi wa serikali na hapa waliweza kushinda kwa goli 3. Pokea zawadi hapo. Yule mshindi wa mbio za gunia. Upande wa kike, naomba mshindi wa gunia aweze kusogea hapa mbele, naye pia apewe zawadi.
MC namba 1 wote ni
Comrade Mabala Mlolwa na viongozi mbalimbali waliopo hapo. Naomba sasa watumishi wa serikali, naamini mko tayari. Mwenzako Wambura, unasubiriwa wewe. Hao ni washindi wa chama waliowakilisha katika upande wa uvutaji wa kamba. Naomba sasa mshindi wa pili katika mpira wa miguu upande wa chama. Serikali uko tayari kabisa. Huyo ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Viwandani, Comrade Rashid kutoka Chama cha Mapinduzi, yuko imara kabisa. Watumishi ni timu ya serikali manispaa ya Shinyanga mjini. Naomba sasa Mheshimiwa Mwenyekiti kwa mkoa wa Shinyanga, nisije nikawadhania watu wa maeneo mbalimbali, ni mkoa mzima. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa heshima na taadhima, naomba sasa hawa washindi wetu uweze kuwakabidhi zawadi ambayo inameremeta kabisa, waweze kupokea na baadaye wataburudika. Uongozi kidogo na afisa michezo. Afisa michezo wa mkoa naomba aongoze. Afisa michezo naomba aongoze tafadhali. Picha, picha, picha jamani, picha, watu wa picha. Hao ni watu wa mkoa, watumishi.
Mnakabidhiwa kombe, mtapiga nalo picha, baadaye mnamkabidhi katibu wa vijana mkoa. Ataendelea kulitunza kwa ajili ya kipindi kijacho.
Kombe litaendelea kutunzwa.
Yeah.
Picha nzuri kabisa, watumishi wa serikali mkoa wa Shinyanga. Uwepo wa Chama cha Mapinduzi Mabala Mlolwa siku ya leo. Watumishi, asante, asante, asante. Hapo mbele mwakilishi mkuu wa mkoa anapiga picha na vijana wake, yuko hapa kumwakilisha mkuu wa mkoa wa Shinyanga Bi Zainab Telack ambaye yupo kwenye majukumu mengine ya serikali.
Taratibu jamani. Wazee taratibu. Sisi wewe. Naomba tulivu kidogo, naomba tulivu kidogo. Mashindano yetu leo yamefika mwisho.
Asante, asante Mheshimiwa Mwenyekiti, tafadhali. Tunaomba utulivu hapa, tunaomba utulivu.
Tangulia awali kusema mashindano haya ni mwanzo wa mashindano mengine yatakayokuja mbele yetu. Yote hii ni kudumisha umoja na mshikamano baina yetu chama na serikali. Nashukuru sana ndugu zangu wote wa serikali na chama mlioshiriki na mimi nashiriki na jumuiya hii ya vijana wa mkoa wa Shinyanga. Mbarikiwe sana. Wakati mwingine tutakapokuwa na mahitaji, basi muweze kuona ushirikiano unaonyesha leo wa chama na serikali. Hii ndiyo nchi yetu, serikali yetu inatakiwa iende. Ndugu zangu, nawasihi sana tudumishe umoja na mshikamano katika kazi yetu. Ndipo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa tuhitimishe zoezi letu la michezo hii. Asante sana.
Vijana oye! Ndugu mwenyekiti, nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu tena, lakini niwashukuru wote ambao tumeshiriki maadhimisho haya kutimiza miaka 42. Niwapongeze sana jumuiya ya vijana katika mkoa wa Shinyanga kwa hatua kubwa, na niombe jumuiya zote zifanye hivi kama mlivyofanya vizuri nyinyi. Chama cha Mapinduzi na serikali tunawashukuru sana, niwashukuru watu wa serikali, watumishi wote, na niwapongeze timu zote ambazo zimeweza kuchukua kombe hili. Moja mzuri, na ninaomba uendelee kwa vitendo kama tulivyomaliza vizuri. Asanteni sana.
Asante, asante, asante.
Asante, asante.
Sasa Jogging Club inaanza.
Na taadhima, tunashukuru Umoja wa Vijana CCM mkoa kuandaa bonanza zuri kama hili lililofanyika siku ya leo, pamoja na zawadi kemkem walizoweza kuzitoa. Shukrani za pekee tunaweza kuzirudisha kwao kama walivyo.